Wewe ndio tunakutegemea kwenye mechi inayofuata kocha. Unaweza la kutuambia ulivyoona timu leo, pengine inakaribia kujipata katika kuhakikisha kwamba mechi ijayo basi Simba wanasalia na wewe ipo mikononi mwako Hemed Morocco.
Nafikiri kwanza ilikuwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama, sio?
Ndio.
Kile kitu muhimu ilikuwa leo ni kuhakikisha tunacheza tunapata point tatu. Nafikiri sometimes unapoanza ligi unahitaji kupata point, na napongeza wachezaji wanafanya kile ambacho tulikuwa tunategemea. Mechi ya inafuata ya Sunday ni mechi ngumu, ni mechi ya mashindano ya kimataifa na inakuja na approach tofauti, sio? Kwa hivyo tunarudi katika uwanja wa mazoezi. Of course kuna matatizo ambayo yameonekana na tunahitaji kuyarekebisha haraka kwenye siku mbili ambazo zimebaki. Sio? Mimi naamini kwamba tutakuwa vizuri, tuko chini lakini tutakuwa vizuri.
Timu ya taifa tulikutegemea na tukafika hapa tulipofika. Simba nao sasa wameamua kuweka kikosi chao mikononi mwako, japo kwenye barua yao walisema kwa mechi moja, lakini pengine inawezekana mambo mengine yakawa yanaendelea kwenye maongezi, tuwaachie wao.
Mimi nafikiri
Binafsi kwako, unaona mechi hii moja ina ukubwa kiasi gani wa kuendelea kuboresha CV yako, lakini pia kuboresha kile ambacho wanacho Simba?
mimi sitaki kuwasemea Simba nini wanasema, lakini mimi nafanya kile ambacho kimenifanya nije kwa wakati huu. Sio, mimi nafikiri akili yangu yote ni kuhakikisha kwamba tuna focus mechi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Nafikiri mambo mengine yatafuata baadaye, sio kwa sasa.
Sawa, shukrani.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.